Ikiwa ni siku moja mara baada ya soko la Mchikichini lililopo hapa Karume wilayani Ilala mkoani Dar es Salaam kuteketea kwa moto, mapema leo kundi la wafanyabiashara lilifunga makutano ya barabara ya Uhuru na Kigogo kwa ajili ya kushinikiza serikali ya mkoa kuchukua hatua za haraka katika soko hili la Mchikichini. Lakini baadaye mkuu wa wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija alizungumza na vyombo vya habari pamoja na wafanyabiashara hao ambao walifika katika ofisi za mkuu wa mkoa ambazo zipo mkabala pia na ofisi zake za wilaya, na akazungumza kuhusiana na hatua za awali kwa wafanyabiashara hawa, ambapo kwa sasa zoezi linaloendelea ni kuorodhesha majina yao na uongozi wa mkoa utaweka utaratibu maalum wa kushughulikia swala ambalo linawagusa wafanyabiashara wa soko hili la Mchikichini. Naitwa Hamisi Mguta na nyuma ya kamera yupo Salumu Mwenye Mkuu, na hiki ndicho ambacho kimezungumzwa juu ya mustakabali wa wafanyabiashara hawa.
Tutengeneze utaratibu, kwa sababu tayari hawa wafanyabiashara wana mirunda kule, wana mbao. Ukiruhusu watu kuingia ovyo ovyo, manake kwanza unaweza ukasababisha upotevu wa vile vitu ambavyo wameviweka pale. Kwa makubaliano yangu na wao na timu ambao walikuwa wameiteua, wataingia mle kwa makundi, wataenda wataweka vigingi. Vigingi vinaweza vikawa vinne, kila mmoja kwenye eneo lake, ili kuhakikisha kwanza wanalinda maeneo yao na kila mmoja ajue kwamba eneo lake liko salama. Baada ya siku 7 watarudi kuweka mabanda yao. Lakini pia nimeelekeza, na hata jana nimeelekeza mkurugenzi, lakini na maafisa masoko, pamoja na kuweka vigingi hivi, tumekutana na changamoto wakati wa uzimaji wa moto, kwa sababu njia zilizokuwepo vilikuwa ni vichochoro vya kupita kwa miguu. Ni lazima tunapoenda sasa kuwapanga kwa utaratibu kwa maeneo yao kama walivyokuwa, angalau tuzipanue kidogo zile njia. Maeneo yale tutapunguza kidogo, kwa sababu walikuwa na futi 6 kwa 6, angalau tu hata na futi 5 kwa 5, tupate njia angalau hata mbili ambazo zinaweza zikawezesha hata magari kupita inapotokea changamoto ya moto tuweze kudhibiti.
Kwa sasa hivi tunapaswa wote kwanza kuwa ule upande wa pili kwa lengo moja, kupunguza huu wingi wa hapa, ili taratibu tunazoendelea kuzifanya za kuingia kwenye maeneo yetu na kuweka zile alama uendelee vizuri. Kuwe na njia moja, tutaweka alama kwenye block, ina maana tutaanzia upande ule kule kwenye ukuta kule, nadhani ni block F. Kwa hiyo tutakuwa tunaambizana kama ni block F, watu wote ambao wamekaa kwenye laini ile zone ya block F tutasogea karibu, wote tutaingia ndani. Uzuri tunafahamiana, kila mtu ataenda kwenye eneo lake, mirunda iko ndani, tutachukua baadhi, tutaweka vipande vidogo vidogo, tutaweka alama. Kwa hiyo tuwe mabalozi wazuri, turudi upande wa pili, tuanze kuitana kwa ajili ya kuweka usawa.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.